Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, ndugu yako the one and only town DJ pia amekurushia haya matangazo. Ni muda ambao tutaungana ili kusikiza wananchi wana mitazamo gani.
Peuple congolais, peuple wazawaza, peuple journaliste, botelema. Kongo na biso eza ya wana Kongo. Njo nasema hivi, kule Makatare, kule mafasi gani ile, hiyo haitajenga nchi yetu. Kule kote wako wanaenda saini mamikataba kule ni mainchi za kutubomolea. Sorry. Kule njo politike zote ziko zinaenda malizikia kule. Tuko tunatiliwa sambula, tuchunge CCLF, tuheshimie CCLF. Kumbe njo mwanzo wa kubeba nchi sasa. Wala kama vile nasikia kaka yangu wa Katanga ameongea vizuri sana, nashukuru baba. Kama mkiwa 100 muko vile Katanga, najua haitaingia mwaibu chafu yenye iko inaingia Bukavu, Goma. Niliona kushene moja mkatange umoja iko sawa mwizi mwizi hivi, iko anaongea naambia wasoda wake aseme wandugu zetu wako wanakuja wa M23, wakikuja muwape njia waingie, msipigane masasi, muache baingie, ni bandugu zetu. Alafu nilimwangalia nikaona kama ningekuwa karibu na yeye ningempiga majiwe. Wakatange wenye kunisikia, mukikaribisha M23 kule kwenyu Katanga, mujue munaisha. Muangalie mfano Goma, Bukavu, Ituri na Masisi, popote Walungu, popote pale munasikia M23 iko, mujue kama mutakuwa vile. Ingawa munadanganywa se Kabila ni ndugu yenyu, sio ndugu yenyu, ni Rwande aliiba jina. Hata Etienne Kabila iko anabisema walizaliwa na mama moja, lakini hawakuzaliwa na baba moja. Etienne Kabila iko anabisema na nasema naye atapigania ngambo ya wazalendo. Njo hivyo wakatange wenye kusikia musikie, na kama hamusikie kazi yenyu. Njo vile wa ndugu zetu wa Kongomani mujue kama vile walisema wa prisonnier wafunguliwe. Sasa tuna imani Mutamba wetu naye afunguliwe, asibakie mkasho, na wale wanafunguliwa hawajui migambi walipanga watakia kufanya, watajuta mwisho. Asante, lakini najua ni politike yenye iko inachezeka pale, na Felix anabijua iko anatucheza kabumbu shia wa Kongomani, lakini anajua mambo yote.
Mimi ni mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka upande wa huku Nord Kivu. Kuna kitu nataka kuzungumzia kuhusu nchi yetu ya Kongo, spesialement kuhusu rais wetu Felix Tshisekedi, Antoine Tshisekedi. Rais wetu iko anaona kama ni mchezo, hii vita kama ni mchezo, lakini hii vita ni kali sana na ni kubwa sana. Kitu cha kwanza mimi huwa nashangazwa na kitu kimoja, anapumbazwa na hawa watu wa Kanambe. Rais wetu asipochunga, hawa hao ndio watamuua. Lakini mimi huwa namuombea kila siku, na nilisema, kumbuka vizuri, nilisema wale wanaomtakia kifo atawazika, lakini akiasi watamzika, asipoasi atawazika.
Rais wetu ako anafanya mchezo kwa hii vita yenye iko huku mashariki ya Kongo. Kwa sababu gani? Tangu wachukue Goma hakuna reaction fulani alifanya. Wakachukua Bukavu hakuna reaction fulani anafanya. Kitu yenye angefanya rais wetu, angemaliza hawa matraîtres wote katika serikali yake. Ako na mamlaka. Mi niko na shangaa, mko nasema unaona sijui sijui. Hapana, rais ako na mamlaka ya kufanya chochote kile cha kutengeneza nchi yake. Hakuna mwingine mwenye anaweza fanya hivyo. Wanajeshi wote, wakubwa wa majeshi, watu wa gani, wadogo kwa wakubwa wote, ako na mamlaka ya kuwatoa. Anaweka watu ambao wanaona hawa watafanya kazi na mimi vizuri sana. Kwa hiyo asipochunga vizuri, itapita na yeye hii vita. Kitu yenye inatakiwa afanye, amalize wote, si kuwaua, hata si ati lazima awaue, awafunge, aweke jela. Kwa nini yako anahurumia wengine na wengine anawafunga? Ndio, lakini sasa yeye ndiyo chief in commander, inatakiwa afanye aexecute. Hiyo anafanya makosa kukuwa anawaachilia hivi hivi. Huyo Vital Kamerhe huyo ni adui kwake kabisa, kama hajui huyo ni adui, na wengineo wengi wako wengi mno. Inatakiwa afanye nani yote, amalize hao watu, awaweke ndani, awafunge kabisa, asiwahurumie. Wao hawamuhurumii, mbona ndio huyo walikuwa wanataka kumuua? Sasa sipochunga watamuua, sisi tutakuwa tumeperdre, lakini Mungu atatusaidia, hawatafanya chochote.
Papa Rajabu, jambo tena bwana, tunashukuru sana. Tumemsikiliza Simba wa Nkutu, mawazo yake ni mazuri na amesema kama mwanaume sawa vile mzalendo wa halisi mwenye iko forme kabisa, na Mungu wa mbinguni amubariki na aendelee kumfunika na kumupigania. Ile yenye anasema njo kweli ile, njo kweli ile. Wakongomani tufungue macho, tuone mbali, tuone mbali. Ile yenye anasema ni kweli na ni uhakika. Kama Bukavu watasikia, kama Goma watasikia, kama Masisi watasikia, Rutshuru, watu wasimame kiume. Tusitarajie misaada kutoka Kinshasa kwamba njo wenye wataleta msaada wa kutulibere. Haiko. Kabla wakina Kamerhe bangali Kinshasa, kabla bale ba ministre bangali Kinshasa ya defense, bale benye bako banasukuma Banyamulenge njo bakuye, Banyarwanda njo bakuye kuongoza mueste. Hatuna msaada kutoka Kinshasa yenye itapambana na huyo adui. Haiko Papa Rajabu, haiko, haiko, haiko. Tshisekedi hana watu, hana watu. Maana yake bale benye banamzunguluka bote ni maadui mtupu. Unaona gisi banamfanyizia Constant Mutamba, mwenye alikuwa anamusutenire, mwenye alikuwa anapita mbele, wanamfanyizia siasa moya ya nguvu ya kumfukuza sawa vile umbwa, na alikuwa mwanaume, kichwa ya mwanaume mwenye alipambana kwa ajili ya rushwa, kwa ajili ya hii mambo mabaya ndani ya nchi. Wameona wameresire kumtosha nje, wanasema okay, tumeweza. Hii ni tawi ya nguvu yenye tumetosha mbele ya rais, na wengine na wengine, mwenye atalamusha kichwa tutaikata. Bale batu benye bako Kinshasa papa, hakuna msaada yenye kwako, haiko. Batu ya Bukavu balamuke, balamuke, balamuke. Bukavu njo ilikuwa kitumaini yenye tulikuwa nayo ya kusema kwamba Bukavu haiwezi vamiwa, haiwezi tawaliwa na mgeni. Bukavu njo kwenye macho yetu sie wote ilikuwaka, lakini mpaka leo hakuna kitu. Njo tunasema hivi, wandugu zangu, mulamuke, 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 njo occasion hii.
Mwangalilie kubatu ya Uvira kama bangelilala busingisi kama hivi sai M23 iko mu Buvira, lakini kwa sababu walikesha, kwa sababu walifungula macho, kwa sababu waliona kwamba ayetu tunaenda kuvamiwa na tuko tunaona na mama na mtoto bali kubali wa kukufa akufe na wa kuishi aishi, lakini isionekane Kasita kuongoza Buvira. Njo vile wanaume wanakuwaka, njo vile wanaume wanakuwaka. Sasa huyu mwenyewe kwa anakutumia mamesaje kwamba bwana, tunaweza anza ye, mbona unasema maneno magumu yenye naweza tuma tunakufa? Na njo vile vile bakukufa batakufa tu, sababu wanakubali bakufe vile. Lakini kama wangelisimama banafanya mugomo le même jour, banapanga journée bote banasimama kabisa, banafanya mgomo en général Bukavu yote mzima. Mbele ya Mungu M23 haiwezi bakia mu Bukavu, haiwezi na haiwezi baua wote, haiwezekani. Lakini kwa sababu walijikamata, wewe ukajifunga mukitunga, utabakia mukitunga. Ukakubali kutoka nje ya kitunga na utatoka nje na watu watakuona. Ndio kusema kwamba bandugu zetu kunivo ya Bukavu, mulamuke vraiment, tumejipatisha haya, tumejipatisha haya, mulamuke. Omushi arabantia mashiaga arabantia, omushi we Kavumu, omushi we Mululu, omushi we Nyangezi, omushi we Kabare, omushi we Shungu, omushi we Gashana, barabantia. Bulozi buki babahere okubigere mango mwaguze egihugo cyenyu mwayemera oku omugeni ayinja abayikala okurwe munali mwabona okwema amango gwama obutu twakigere twaje mugonero omu Rwanda twakula yenkavu twagula yempene twakula yengulube twalwisa abo bantu omu bulyo boshi bubaho. Kyagaruma mwahana egihugo bana biru, kyagaruma egihugo kyeru twakilwirire twanagihimira gurezene mwakakiguza mwabo mwebana mubushirwe gure mwagere mango mwaguze egihugo twabusirwagamu mwana yemere egihugo omugeni agirambule omugeni aguhebe enyuma aguhebe enyuma woyo oyore enyuma zage yewe abembere zawo. Abashi muzuke mashiyaka, muzuke muzuke, murengo omwiro, murengo omwiro, murengo omwiro, mube mesho mashiyaga, mube mesho eh? Abashi bekazi babazuke, omufulero azuke, omuzibaziba azuke, omunyindu azuke, mundali omurega azuke. Mweshi mukyebe aguma mumale eki kibazo kyayimangire omu province yetu ya Sud Kivu. Mumale eki kibazo mukalola gukamere mwaguze egihugo cyenyu. Mukalola kulukwebo abo bantu abana babo bali Bulaya, efamiye zabo bazihamisize batalagire nenyu kiro haba n'ensungunu. Eyi omuntu uli Kinshasa mwimanyiro kwali Kinshasa, mulekane naye mukole n'abali mu Bukavu, mulole gure mwagombole egihugo mukikule mu maboko gabo bashombanyi. Njo vile Papa Raja nilipenda nihamasishe wa ndugu zangu huko, abantu bali Goma, batu ya Goma kabisa. Nord Kivu muangalie mzuri, muangalie, muangalie wazalendo wanapotoka mule milima, na nyie mtoke nje, mupige kelele, mupige kelele. Bale benye bako Nyiragongo, benye bako ngambo ya Rutshuru, benye bako ngambo na ngambo, bakishuka kuingia mungini na mabido na miuko na kila fimbo, mufukuze ile bobolia batoke nje, muleke jugo inchi yetu ikuwe yetu.
Kengele
Msikubali kutawaliwa na mtu mwenye hamujui. Zene imwatangiro kulipira enju mutana hakuna siku mkongomani alilipa franga juu ya nyumba yake yenye alijenga.
Leo mnaanza kulipia na takataka kwenye mnatupa uchafu, mnalipa franga. Mulamuke, mulamuke, mulamuke.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu. Mengine tukutane saa 12 asubuhi kwenye Habari za Moto. Chao chao.